Shalom mtoto wa Mungu, tunamtukuza Mungu kwa wingi wa rehema, neema na huruma zake juu yetu. Ametupa kibali cha kuiona siku ya leo tena, siku ambayo amefanya kwa utukufu wa jina lake takatifu. Leo ni siku maalum ya ibada maalum ya maombi katika mlima wa maombi POG Kibaha Mpiji, tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kama alivyopokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba ibada ya leo isifanyike kanisani, bali Mungu anawataka watoto wake katika mlima wa maombi, na kila mmoja aende mbele za Mungu akaseme lolote analotaka kuongea na Mungu. Na kama alivyosisitiza, hakutakuwa na wakati yeye mtumishi wa Mungu Nabii Sanga atamwombea mtu yeyote, maana uwepo wa Mungu umetawala mahala hapa, na yeye mwenyewe aliyewaita watoto wake katika mlima wa maombi, Yesu Kristo, ndiye atakayewahudumia. Karibu ungana nasi katika ibada hii. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe.
Of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Oh, take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you.
Kama ambavyo unaona watoto wa Mungu wanawasili hapa POG Mpiji Kibaha katika mlima wa maombi tayari kwa kuanza ibada mara baada ya kupata kifungua kinywa. Kama mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alivyosema, hatomwombea yeyote ila yeye aliyewaita watoto wake mlima wa maombi, Yesu Kristo ndiye atakayewahudumia.
More of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Yeah. I can't walk without you.
Kama unavyoona kila mtu katika eneo lake la maombi, na Yesu Kristo anamtembelea kila mmoja kadiri inavyompendeza. Mungu ni halisi sana, na hii inathibitisha yeye ndiye atendaye makuu kupitia watumishi wake.
I can't see without you, Lord. I can't move without you. I can't see without you. I can't breathe without you. I can't move without you. I can't see without you. I can't breathe without you, Lord. I can't walk without you. So oh, take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Oh, take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Yeah. So take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Yeah. Take more of my mind. Take more of my soul. Please take more of my thoughts. Take more of my spirit. More of my mind. Take more of my soul. Please take more of my thoughts. Take more of my spirit. Oh, more of my mind. Take more of my soul. Please take more of my spirit.
More of my thoughts, take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Yeah. So take more of me, Jesus. Holy Spirit, give me what is more of you. Ooh, so take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Oh, so take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. So take more of me, yeah. Holy Spirit, give me what is more of you. So take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Yeah. Spirit knows our infirmities, for we don't know what we should pray for. Spirit makes intercessions for us with groanings that can be uttered. He who searches the world knows the mind of the Holy Spirit. Oh, that it makes intercessions for saints according to will of God. Spirit makes our infirmities, for we don't know what we should pray for. Spirit makes intercessions for us with groanings that can be uttered. He who searches the words knows the mind of the Holy Spirit. Oh, that it makes intercessions for saints according to will of God. So take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. So take more of me, yeah. Holy Spirit, give me what is more of you. So take what is more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. So take more of me. Holy Spirit, give me what is more of you. Give me what is more of you, Holy Spirit. Give me more of you.
Maelekezo ya Mungu Neno yamekuwa ni msingi na mafanikio ya huduma Power of God Family Ministry kusonga mbele. Leo hii Mungu Neno ametimiza ahadi yake. Tupo Kibaha rasmi kabisa kwa ajili ya maombi. Ni siku ya tumalizane Baba, kama alivyosema baba yetu wa kiroho, na watu wanazidi kupata deliverance mahali hapa katika Prayer Mountain hii hapa Kibaha, kama ambavyo umeweza kuona na tunazidi kuona watu wakimalizana na baba yao wa mbinguni wao wenyewe pasipo Kuwekewa mkono. Tunazidi kumtukuza Mungu neno kwa kile anachokifanya siku ya leo kwa watoto wake kwa mguso huu wa kipekee ambao amekuwa akiwagusa hapa Kibaha.
Maovu yangu, nilitafakari na dhambi zangu, nikajiona niko mbali nawe,
Karibu. Sasa tunaingia katika mapumziko mafupi kwa ajili ya kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na baada ya hapo watoto wa Mungu wataenda kupata chakula cha mchana na kuingia kipindi kingine cha maombi kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga atakavyoelekeza.
na wewe nikatubu kwa moyo wangu wote, nikaungama kwa moyo wangu wote, kwa maana wewe ni Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, hutomhesabia mtu muovu kuwa hana hatia.
First of all, God loves you so much.
Kwanza kabisa Mungu anakupenda sana.
I'm happy to see you.
Ninafurahi kukuona.
I'm happy to see you.
Furahi kukuona
And I was praying for you
na nilikuwa nikikuombea
as you are praying yourself.
kama ulivyokuwa unajiombea mwenyewe.
I believe one thing.
Kwa hiyo naamini kitu kimoja, wote tuko hapa
All of us, we are here to talk to Jesus Christ.
ili kuzungumza na Yesu Kristo na hakuna kitu kingine.
No, nothing else. But I want to assure you, still we have more time to pray.
Lakini nataka nikuhakikishie tuna muda zaidi kwa ajili ya kuomba
Kutoka maeneo mbalimbali just to talk to Jesus.
ili kuzungumza na Yesu.
So what makes you to be here
Kwa hiyo nini kimetufanya tuwe hapa?
is Jesus' invitation.
Ni mwaliko wa Yesu.
Jesus' invitation.
Mwaliko kutoka kwa Yesu.
So you are here to talk to himself,
Kwa hiyo uko hapa kuzungumza naye,
not to a human being.
sio kuzungumza na mwanadamu.
Because you know what, this place is not a human being place.
Mahali hapa sio sehemu ya mwanadamu.
The work of the Holy Spirit gathers together here.
Kazi ya Roho Mtakatifu imetukusanya pamoja mahali hapa.
It's a matter of the voice of Jesus.
Ni swala la sauti ya Yesu.
So you are here.
Kwa hiyo uko hapa
It's Jesus himself.
ni Yesu peke yake.
So I want you to open more your heart.
Kwa hiyo inahitaji ufungue zaidi moyo wako.
Open more your heart.
Fungua zaidi moyo wako.
For who? For Jesus.
Kwa nani? Kwa Yesu.
For Jesus.
Kwa Yesu.
Vomit everything. Don't have the mind I need to see prophet, meet prophet. No.
Mwambie kila kitu, usio na ufahamu wa kusema nahitaji nikutane na nabii.
Even me, I'm there inside,
Hata mimi niko pale ndani
crying to him.
nikimlilia yeye,
Because that is my best house there.
kwa sababu ile ndio nyumba yangu nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa.
Yeah, best house. For what?
Kwa ajili ya nini?
Because every place a human being you're using to talk to God is the best place ever.
Kwa sababu mahali popote ambapo mwanadamu anapatumia kuzungumza na Mungu ndio mahali pazuri kuliko mahali pengine.
Because our inner secret
Kwa sababu siri yetu ya ndani zaidi
that can make us to be safe
inayoweza kutufanya kuwa salama
is our relationship between us and Jesus.
ni mahusiano yetu kati yetu sisi na Yesu.
So it's not enough.
Kwa hiyo haitoshi, haitoshi.
It's not enough. After finishing your prayer,
Baada ya kumaliza maombi yako,
a great testimony is going to happen in your life.
ushuhuda mkubwa unaenda kutokea kwenye maisha yako.
Great testimony.
Ushuhuda mkubwa utashuhudia
You will testify until you say, sir, it's enough.
mpaka utakaposema ndugu, sasa inatosha.
You say, sir, it's enough now. Jesus, now is enough.
Mpaka utakaposema Bwana, sasa inatosha.
Let me have now. Let me enjoy what I have now.
Acha sasa nifurahie kwanza hichi nilicho nacho.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, He's your heavenly Father.
Ni baba yako wa mbinguni,
He's hearing our prayer.
anasikia maombi yetu.
He's not blind.
Yeye si kipofu, anakutazama.
He's watching you. Pray better you can.
Omba kadiri uwezavyo, vizuri kadiri uwezavyo.
Better you can. After eating, I will take you another place for prayer.
Baada ya kula, nitakupeleka mahali pengine kwa ajili ya maombi. Nitakupeleka mahali pengine kwa ajili ya maombi.
After finishing the prayer,
Baada ya kumaliza maombi kwenye eneo hilo,
Give you favor to surround that altar and pray.
nitawaruhusu sasa mzunguke ile madhabahu pale na kuomba,
That is the main altar
kwa sababu ile ndio madhabahu kuu
that I'm getting all the vision of this place.
ambayo napata maono yote ya mahali hapa.
Praise God, hallelujah. I give you favor there. Just a near, not inside. No. Just
Nitakupa kibali tu cha kusogelea na kuomba na kuomba kadiri uwezavyo.
pray whenever you can. I know if God hears my prayer,
Ninajua kama Mungu husikia maombi yangu,
he cannot pass you by.
hata kupita na wewe pia.
What was the life of Jesus?
Maisha ya Yesu yalikuwaje?
After being baptized,
Baada ya kubatizwa kwake,
we are hearing Holy Spirit took him to the mountain.
tunasikia kwamba Roho Mtakatifu akampeleka mlimani.
Do you get it?
Unaona?
Where? The mountain.
Wapi? Mlimani.
So there's an inner secret,
Kwa hiyo kulikuwa kuna siri ya ndani mno.
great connection between the place that is just for God,
Kuna mahusiano makubwa kati ya eneo ambalo lipo kwa ajili ya Mungu,
we call mountain prayer,
ambayo tunaliita mlima wa maombi, na mbinguni.
and the heaven. That's why Jesus, all the way after being baptized, he was taken to the mountain.
Ndio maana Yesu baada tu ya kubatizwa alipelekwa mlimani,
He fasted 40 days dry.
akafunga siku 40 kule,
Heavy temptation,
majaribu mazito, lakini alifanikiwa.
he succeeded. He was where? In the mountain.
Alikuwa wapi? Mlimani.
After prayer, after this prayer, you are going to overcome all the temptation.
Baada ya maombi, baada ya maombi haya unaenda kushinda majaribu yote,
All the temptation you are going to overcome.
vishawishi vyote unaenda kushinda, unaenda kushinda, unaenda kushinda.
You are going to overcome. You are going to overcome. As you overcome when you were in the mountain,
Kama alivyoshinda alipokuwa mlimani, hata kwako pia unaenda kushinda, kwa sababu uko kwenye mlima mtakatifu, uko kwenye mlima huu,
the same thing even you. You are going to overcome. Because you are in the holy mountain. You are in this mountain. The mountain that is special built by Jesus himself.
uko katika mlima ambao umejengwa na Yesu mwenyewe.
And the Bible says,
Na Biblia inatuambia
when God wanted to give Moses,
alipotaka kuzungumza na Musa
and he wanted to give him 10 commandments,
na alipotaka kumpa amri 10, alisema njoo mlimani,
he said, come to the mountain. Not come to the ground, come to the mountain.
njoo mlimani.
Right? He said what?
Alisemaje?
Eh? Come to the mountain.
Njoo mlimani.
Oh, God, if he took Moses when he was on the ground there,
Je, Mungu alishindwa kuongea na Musa alipokuwa?
come to the mountain.
Lakini alimuita akamwambia njoo mlimani,
Because I am seated in the highest holy mountain.
kwa sababu nimeketi katika mlima mrefu ule mtakatifu.
If you want me and you to communicate,
Ukitaka mimi na wewe tuwasiliane, njoo mlimani.
come to the mountain. So you are here to communicate with Jesus.
Kwa hiyo uko hapa sasa, wasiliana na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. So he went there, he prayed, he fasted 40 days dry.
Msifu. Alifunga na kuomba siku 40 kavu,
And he received what God wanted to give him.
na akapokea kile ambacho Mungu alitaka kumpa
Where? Wapi? Mountain.
mlimani.
The same God he invites you here, where?
Mungu yule yule amekualika wewe hapa. Hapa ni wapi?
Aha. He invites you where?
Amekualika wapi?
Mountain.
Mlimani.
To do what?
Kufanya nini?
To talk what? To talk to him.
Kuzungumza naye.
Your life is going to change.
Maisha yako yanaenda kubadilika.
Your life is going to change.
Maisha yako yanaenda kubadilika, iwe unataka au hautaki.
Whether you like or not. The biggest mistake you did
Kosa kubwa ulilofanya ni kuja hapa mlimani.
is to come to the mountain. The biggest mistake you did to come to the mountain.
Kosa kubwa ulilofanya ni kuja hapa mlimani.
You cannot escape success.
Hauwezi kuyakwepa mafanikio, hauwezi kuyakwepa.
You cannot escape. Spiritually and the physical cannot escape it.
Kiroho na kimwili huwezi kukwepa,
Because the mistake you did was
kwa sababu kosa ulilofanya ni lipi?
to come in the mountain.
Ni kuja katika mlima huu.
I'm in the mountain.
Niko mlimani, nawe pia uko mlimani.
You are in the mountain. Our life
Maisha yetu
is going to be unstoppable.
Yanaenda kuwa ni maisha yasiyozuilika.
You and God. God.
Wewe na Mungu na Mungu na wewe.
So me, I just came here. He said, tell them the importance of being here. I just came out for that thing.
Nimetoka tu nje kwa ajili ya jambo hilo tu.
He said, go and tell them the importance of them to be here.
Ameniambia nenda kawaambie umuhimu wa wao kuwa hapa.
Go and tell them that's the important.
Nenda tu kawaambie umuhimu.
They must know.
Lazima wajue
The secret that is in the mountain.
siri iliyo mlimani.
He said the mountain.
Mlimani.
He said Peter. He said Moses and who? And Elijah.
Anasema Musa na Eliya
They visited who?
walimtembelea nani?
Jesus.
Yesu.
Where?
Wapi?
He was in the house there in your room.
Alikuwa nyumbani, si ndio?
Eh? Your room. The mountain.
Mlimani.
And they visited him.
Walimtembelea.
They talking to him.
Wakazungumza naye.
Where?
Wapi?
To the holy mountain.
Kwenye mlima mtakatifu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
And then
Na
Peter, James, and John,
Petro, Yakobo na Yohana
they were excited.
walishangazwa,
Hey, hey, what is happening?
nini kinatokea?
And the Holy Spirit, he opened their spiritual eyes.
Na Roho Mtakatifu akawafumbulia macho yao ya rohoni
And they give them the spiritual knowledge.
na akawapa maarifa ya kiroho kwamba yule ni Musa na huyu ni Eliya,
That is a Moses and this is Elijah. Because they died long time ago before even them to be born.
kwa sababu hao walishafariki muda mrefu sana kabla hata hao hawajazaliwa,
But Holy Spirit, he revealed to them.
bali Roho Mtakatifu aliwafunua kwao,
Moses and Elijah, you have never seen them physical,
akawaambia yule ni Musa na Eliya, hamjawahi kuwaona kwa macho yenu, lakini sasa ndio nawaambia.
but now I'm telling you. That's why I love the encounter of the Holy Spirit.
Ndio maana napenda ushirika na Roho Mtakatifu, naupenda, hakika ninaupenda.
I love it. I really love it. Even if you have never seen even Adam,
Hata kama hujawahi kumwona Adamu, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha
but the Holy Spirit will show you. This is Adam, the one who betrayed, who denied God,
huyu ni Adamu
disobey God.
ambaye hakumtii Mungu.
He will tell you, he's the cause of all the sins of the world.
Atakwambia huyu ndiye chanzo cha dhambi zote ulimwenguni.
He will tell you, this one, he cannot fail.
Atakwambia huyu hapa hashindwi, kama alivyomwonyesha Musa
As he showed Moses about all the past life before him to be born,
kama alivyomwonyesha Musa maisha yote ya nyuma kabla Musa hajazaliwa, kwa habari za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hakuwepo.
about Ibrahim, Isaac and Jacob, he was not there. My dear, there's a precious gift to have encounter with Holy Spirit.
Mpendwa, kuna zawadi ya thamani sana kukutana na Roho Mtakatifu, ya muhimu sana, muhimu sana.
Very important. Very important. You will know a lot.
Utafahamu mengi mno, hata mambo ambayo hujawahi kuyaona kwa macho yako, Roho Mtakatifu atakuonyesha.
The thing that you have never seen with your eyes. Holy Spirit will show you. But there's a sacrifice
Lakini kuna
of having encounter with Him.
sadaka ya kujitoa kuwa na ushirika naye,
Sacrifice, not money.
sio sadaka ya fedha.
As people they are telling you, if you want the Holy Spirit to visit you,
Kama wengi wanavyosema, ukitaka Roho Mtakatifu akutembelee,
toa sadaka kutana na Roho Mtakatifu. Na sadaka kutana na Roho Mtakatifu, sadaka utoe. Na wewe unatoa sadaka kutana na Roho Mtakatifu. As I'm talking to you, he's in your house now.
kama anavyozungumza na wewe, yuko nyumbani kwako sasa, unaenda kukutana naye nyumbani,
You are going to meet with him. And you go back home, you see your baby is crying there.
na ukifika nyumbani unakuta watoto wako wanalia tu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So now is the time we are going to eat.
Kwa hiyo sasa ni wakati wa kwenda kula.
After eating, you will wait the announcement.
Baada ya kula utasubiri tangazo,
We are going somewhere to
kuna mahali tunaenda
pray.
kuomba.
This day is important day for your life.
Siku hii ya leo ni siku ya muhimu sana katika maisha yako.
Usiangalie muda.
God will give you chance.
Mungu amekupa nafasi.
Use it.
Itumie.
Unaweza kuwa umeipata leo na usipate tena. Praise God, hallelujah. So I don't want to take more time,
Kwa hiyo sihitaji nichukue muda zaidi,
but I think all of you understand what I'm saying. So we can go for food there.
tunaweza tukaenda pale kwa ajili ya chakula.
Kila siku nakesha nikikuomba, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendeza, oh. E Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako, oh. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe na wao wanichukiao, na katika vilindi vya maji kondo usinigarikishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo lisifumbe kinywa chake juu yangu. E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee, wala usifiche uso wako kwangu mimi mtumishi wako. Oh. Maana mimi niko taabuni, unijibu upesi, unijibu upesi. Oh. Uniokoe nafsi yangu katika njia za mauti, kwa wingi wa rehema zako nipate kuishi tena, oh, nipate kuishi tena, nipate kuishi tena, nipate kuishi tena. Oh. Yesu Kristo, rehema zako zinijie, nipate kuishi tena. Yesu Kristo, rehema zako
Watoto wa Mungu wameshapata chakula cha mchana na baada ya kupata chakula cha mchana wanaelekea katika eneo lingine la maombi. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alivyosema, leo ni ibada maalum ya maombi, hatomwombea mtu yeyote ila yeye aliyewalika katika mlima huu kwa ajili ya kukutana nao. Yesu Kristo ndiye atawahudumia.
zinijie, nipate kuishi tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana, siaibike milele.
Moyo wa kukusifu, moyo wa ibada, niumbie moyo safi. Niumbie moyo wa shukrani, moyo, sitaki moyo wa kiburi, moyo wa kujikweza. Baba, niumbie moyo uliovunjika na kupondeka mbele.
Gada yebeke rekeke jege digagada rabokoto yoboshakata rabokata yabagagada yegegege digagada yegegegeria ya yegegagada yagada ya ye rekesheketika yakata yagala yegeriba basha.
Baba, nitakuita baba yangu. Niliita wanadamu wakanikimbia, lakini wewe wangu ulipenda mtumwa wako Lazaro katikati ya kaburi. Azarisha alikuwa nanuka. Rakasakara. Baba, wewe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Yesu Mnazareti Baba, ndivyo ulivyo baba yangu, ndivyo ulivyo Mungu wa Majeshi ya mbinguni.
Maelekezo kule. Sijui sasa mimi nashindwa kumshika.
Anatukana huyu matusi jamani, nyewe mngejua. Alafu anajifanya kukaa kimya eti yeye mtumishi, eti yeye ameokoka, hataki kugombana na watu. Tunamwangalia. Tena ndo tunazidi kuchochea, wazidi kumtukana matusi. Wanamtukana matusi kila siku, kila siku matusi anatukanwa huyu. Eti anakaa kimya, anasema mimi namtumaini Mungu. Wewe ungejua kama tunavyowatuma wale. Na yule mtoto tunamfanya makusudi ili akusumbue sumbue, wewe unajifanya eti wewe na Mungu wako. Sisi tunakwambia nenda kwa mganga au hutaki, unang'ang'ania kwa Mungu wako. Wewe na Mungu wako huyo, sanga wako huyo, sanga wako huyo, sanga huyo, sanga huyo. Wewe na sanga wako huyo. Hey, hey. Tumekutosha mizigo. Mimi ni mama yako mkubwa wa Mbezi Beach. Mama yako mkubwa mimi wa Mbezi Beach kule ndo nimekuharibu, ungejua.
Utatupumzisha, ndio maana ukatufia msalabani. Kama ulikufa kwa ajili ya mizigo yangu, kwa nini leo ushindwe kunisaidia? Ninakuhitaji kwa maisha yangu, mfalme wangu. Ninakuhitaji kwa maisha yangu, mfalme wangu. Ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji Mungu. Oh, asante Bwana Yesu. Asante mfalme wangu. Asante mfalme wangu.
Yule mtoto tumemfunga, tumechukua ufahamu wake nusu. Tumechukua ufahamu wake nusu ule mtoto. Ndo tunakwambia sasa leo, tunakwambia sasa leo, tumechukua ufahamu wake nusu, nakwambia. Tumemfunga. Anafanya makusudi, afanye fujo ili akukere. Wewe unajifanya unampenda Mungu ili usiombe, akukere ushindwe kuomba. Akikukera wewe unashikwa na hasira. Huwezi kuomba, huwezi kuomba. Tumechukua ufahamu wake, nakwambia, ili akusumbue sumbue wewe. Tunajifanya wewe una akili, unapenda familia yako, unaijali familia yako, wewe ndio kichwa cha familia. Tumekukomesha makusudi ili wewe uhangaike na yule mtoto, nakwambia. Daktari anasema huyu mtoto atapona, lakini atakuwa na mtindo wa ubongo. Ubongo wapi? Sio tu tumeuharibu huo ubongo, kwa taarifa yako. Tumeuharibu sisi ili tukukomeshe wewe. Wewe si ndio kichwa cha familia bwana? Hivi unajua mimi ni nani nilofanya hivyo? Unajua wewe, tumekukomesha makusudi. Tangu zamani tunakuangalia sana, eti unahangaika na familia yako, unailea familia yako, wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio nani. Tumekukomesha uhangaike na yule mtoto, na ndio maana hata kujenga ujengi wewe. Sisi tumekuharibu kila kitu, usijenge. Kila siku nasema viwanja ninavyo, nashindwa kujenga. Wewe utajenga au jengi, nakwambia. Mizigo uliokuwa nayo wewe mingi. Wewe unasema nini? Kila tukikuzuia usije kwa Sanga wewe usikii. Sisi kila kona tunakopita wewe unang'ang'ania kuja kwa Sanga, unatuunguza bwana. Wewe unaona uombi kwa sababu gani? Unajiuliza kila siku, mbona mimi siombi? Mbona mimi siombi? Nikitaka kuomba napata unatusumbua sisi, tunakukomesha sisi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. We are serving the God who what? Hears what? Our prayer. So God have answered our prayer.
Is what? Great testimony.
Amen.
So we're supposed to go altar, main altar there. Amen. Right? Where? There, right? Yeah. To surround that place and to pray. Amen. Right? The place prophet is praying, you are going to pray. Amen. Are we together? Yes. So we are going there.
Huyu mtoto ameniweza patamu na huyo sanga wake ameniweza, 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 ameniweza. We Sanga, unaniharibia matunguli yangu we Sanga, unaniharibia matunguli yangu we Sanga.
Wengine je upande huu. I like this side, this side.
Mwenzetu wanakuja kunizika, wanakuja kunizika. Huyo ananiumbua mimi, ananiweza kwa
Walileta wagonjwa wote, Yesu ukawaponya. Waliletwa mapepo wote, Yesu ukawafungua. Walikuja
Asante kwa rehema zako Jehova. Asante kwa upendo wako Bwana. Asante kwa rehema zako Jehova. Unatenda dhambi kwa masaa. Wanakuja kunizika, wanakuja kunizika, wanakuja kunizika, wanakuja kunizika, wanakuja kunizika. Mimi na matunguli yangu, na matunguli yangu naumbuka jamani, mimi mtu mzima mwenzenu mimi. Oh. Ah, mimi ni mkubwa sana jamani. Nimeharibu familia yote, wasiendelee. Wanajitahidi, wananyota hawa watoto hawa, lakini mimi nimeharibu kila kitu. Wasisonge mbele. Hatutaki ajenge, hatutaki afanye chochote, na tunamsumbua na kila kitu. Huyu mtoto anatusumbua sana, anajifanya yeye mwana maombi, hatutaki aombe. Jamani, mimi nakufa, nakufa mimi jamani, we wanakuja kunizika hawa Jamani, nakufa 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 mimi Kwa majina yako
Hakuna anayewekewa mkono na mtu yoyote, lakini nguvu ya Mungu inatenda kazi mahali hapa. Hakika Mungu ni halisi na yupo hapa saa hii.
Najua
He has done great to you.
amefanya makubwa kwako.
I don't want to speak more, but the testimony is going to speak on my behalf.
Sitaki sana ushuhuda wenu utazungumza kwa niaba yangu,
Because I know
kwa sababu najua
he has done great to you.
amefanya makubwa kwako.
Okay, maybe Prophet Sange was touching us. I've never touched anyone, right?
Labda ni Nabii Sanga alikuwa akitugusa.
I've touched anyone here.
Nilikuwa namgusa yeyote hapa?
Eh? I've touched anyone, even hands.
Nimemgusa yeyote?
No.
Hapana,
Because it was God himself.
kwa sababu ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Praise hallelujah. This is a beauty of hearing his voice and obeying his instruction.
Huu ndio uzuri wa kuisikia sauti yake.
I am talking to you. Your problem is over.
Nazungumza nawe.
Your problem is over. Say, my problem is over. My disease is over. My challenge is over. In Jesus' name. If it's not Jesus, is who now?
Kama si Yesu ni nani sasa?
We went there and we have seen
Tumeenda na tumeona
Jesus touching us.
Yesu.
Yes. No. That man, you have never touched anyone.
Yule mtu hajamgusa yeyote,
But we have seen the power of God taking control.
bali tumeona nguvu ya Mungu ikichukua nafasi.
There are some people here, they have never prayed like the way they pray today.
Kuna watu hapa hawajawahi kuomba kama walivyoomba leo.
You are feeling yourself the power to pray.
Ulikuwa unajisikia nguvu ya kuomba.
You have never prayed like the way you pray today.
Hujawahi kuomba kama ulivyoomba leo.
Because it was God's invitation.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni mwaliko wa Mungu,
That's why Holy Spirit take over.
ndio maana Roho Mtakatifu alichukua nafasi.
Amen. So now, what I'm hearing, Holy Spirit is going to take over again in your heart.
Kwa hiyo sasa nachokisikia, Roho Mtakatifu
Amen. Amen. And some of you, you have received the power of prayer.
na baadhi yenu mmepokea nguvu ya maombi.
I was seeing the light moving. I was seeing the light dropping.
Nilikuwa naona nuru ikishuka, inashuka.
Amen. I was because you want your life to be more talking to him.
Amesema kwa sababu anataka maisha yako yawe kwa ajili ya kuzungumza naye zaidi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Your life will never be the same. Your life will never be the same.
Maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Say, my life, my life, my life, spiritually and physical will never be the same.
Sema maisha yangu, maisha yangu, maisha kiroho
Again. Jesus' mighty name. This is more words I wanted to give you.
Hili ndilo neno nililotaka kukupatia, kwamba Yesu
That Jesus is what? Don't be shaken.
ni halisi wala usitikisike.
Jesus, don't be what? Shaken. Jesus is real. Don't be shaken. Are you together? I mean, devil, I won't be shaken because now I know Jesus Christ is real.
Manake shetani mimi sitikisiki, kwa sababu sasa najua Yesu Kristo ni halisi
And you cannot be shaken.
na hutatikisika.
You got to be what? You got to be shaken.
Hutatikisika.
Lazima vita kutikisa, lakini ile neno itakushikilia. Praise God, hallelujah. Okay, stand up all of you.
Simameni wote.
Indeed, Jesus is real.
Hakika Yesu ni halisi, usitikisike.
Don't be shaken. Praise God. Hallelujah. Hey, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus. Give him thanks.
Mshukuru, mshukuru Yesu, mshukuru.
Cover yourself, cover yourself, cover yourself.
Jifunike mwenyewe, jifunike.
Cover yourself. Cover everything.
Jifunike.
Cover your heart.
Funika kila kitu, moyo wako.
Cover your soul. Cover everything. Cover everything.
Funika nafsi yako na kila kitu.
Cover everything you have received. Cover, cover, cover.
Funika kila ulichopokea.
Cover, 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 cover.
Funika, funika, funika.
Cover, cover, cover everything.
Funika, funika.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu.
Cover your mind, your heart, your soul, your spirit.
Funika ufahamu wako, moyo wako, nafsi yako.
Cover, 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 cover.
Funika, funika.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover, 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 cover.
Funika, funika, funika.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu.
Cover everything, cover everything, cover everything.
Funika kila kitu. Funika kila kitu.
Cover your cars, cover everything.
Funika gari zako na kila kitu.
Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu.
By the blood of Jesus Christ. Cover, cover.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover your feet.
Funika miguu yako.
Cover your feet. Cover your feet.
Funika miguu yako.
Cover everything. Cover everything.
Funika kila kitu.
Cover everything. Cover everything.
Funika kila kitu.
Cover everything. God is faithful.
Funika kila kitu.
Cover everything.
Funika kila kitu.
By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover everything. Cover, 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 cover.
Funika kila kitu. Funika, funika, funika.
By his precious blood. Cover, cover.
Kwa damu yake ya thamani.
Cover, cover, cover.
Funika, funika.
Cover everything. By his precious blood, cover everything.
Funika kila kitu. Kwa damu yake ya thamani funika kila kitu.
By his precious blood, cover everything.
Kwa damu yake ya thamani funika kila kitu.
By his precious blood, cover everything.
Kwa damu ya thamani funika kila kitu.
Cover, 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 cover. Cover everything, cover everything.
Funika kila kitu, funika.
Yes.
Ndiyo.
I decree and declare you are covered
Nakiri na kutangaza umefunikwa
in the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
I decree and declare you are covered by the blood of Jesus Christ.
Ninakiri na kutangaza umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
I decree and declare spiritually and the physical, you are covered.
Ninakiri na kutangaza kiroho na kimwili umefunikwa.
Your soul is covered.
Nafsi yako imefunikwa, roho yako imefunikwa, ufahamu wako umefunikwa, moyo wako umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Your spirit is covered. Your mind is covered. Your heart is covered by the blood of Jesus Christ. You are covered. You are covered.
Umefunikwa, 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 umefunikwa kiroho na kimwili, kiroho na kimwili, kiroho na kimwili.
You are covered. You are covered. Spiritual and the physical. Spiritual and the physical. Spiritual and the physical. Your car is covered.
Gari lako limefunikwa, gari lako limefunikwa, kila kitu kimefunikwa, kila kitu kimefunikwa, kila kitu kimefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Your car is covered. Everything is covered. Everything is covered. Everything is covered. In the blood of Jesus Christ. I decree and declare you are covered in the blood of Jesus Christ.
Ninakiri na kutangaza umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
You are covered. You are covered.
Umefunikwa, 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 umefunikwa kwa jina la Yesu Kristo.
You are covered. You are covered. In the name of Jesus Christ. You are covered.
Umefunikwa kiroho na kimwili, mwili wako umefunikwa, umefunikwa.
Spiritual and physical. Over your body, you are covered. You are covered. When God is saying yes, nobody can say.
Mungu akisema ndio, mwanadamu hawezi kusema hapana.
When God is saying yes, nobody can say. When God is saying you are covered, who can say you are not?
Mungu akisema umefunikwa, nani anaweza kusema hujafunikwa?
Yes, God is saying you are covered.
Ndio, Mungu anasema umefunikwa.
God is saying you are covered.
Mungu anasema umefunikwa.
I mean, Jesus is saying you are covered.
Namaanisha Yesu anasema umefunikwa kiroho na kimwili.
Spiritual and the physical, you are covered. Spiritual and the physical, you are covered.
Kiroho na kimwili umefunikwa.
Spiritual and the physical, you are covered.
Kiroho na kimwili umefunikwa.
Spiritual and the physical, you are covered.
Kiroho na kimwili umefunikwa.
Spiritual and the physical, you are covered.
Kiroho na kimwili umefunikwa.
Spiritual and the physical, you are covered.
Kiroho na kimwili umefunikwa.
Spiritual and the physical, you are covered.
Kiroho na kimwili umefunikwa katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Ndiyo,
Let the Holy Spirit take over in your mind,
Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye fahamu wako, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, kwenye roho yako.
in your heart, in your soul, in your spirit. Let the Holy Spirit take over in your mind,
Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye fahamu wako, achukue nafasi moyoni mwako, achukue nafasi rohoni mwako.
take over in your heart, take over in your spirit. Let the Holy Spirit take over in your mind, take over in your heart, take over in your soul, take over in your spirit, in everywhere.
Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye fahamu wako, kwenye moyo wako, achukue nafasi kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwa mahali popote.
Let the Holy Spirit take over, take over.
Roho Mtakatifu achukue nafasi.
Let your Spirit take over, take over.
Roho Mtakatifu achukue nafasi.
Let your Spirit take over, take over, take over.
Roho Mtakatifu achukue nafasi.
Let your Spirit take over, take over, take over.
Roho Mtakatifu achukue nafasi.
Let your Spirit take over, take over, take over.
Roho Mtakatifu achukue nafasi.
Let the Holy Spirit strengthen your weakness.
Roho Mtakatifu akuimarishe mahali pa udhaifu wako.
Let the Holy Spirit strengthen your weakness.
Roho Mtakatifu akuimarishe mahali pa udhaifu wako.
Let the Holy Spirit strengthen your weakness.
Akuimarishe katika udhaifu wako.
Let the Holy Spirit strengthen your weakness.
Akuimarishe.
Let Holy Spirit strengthen your weakness.
Roho Mtakatifu akuimarishe katika udhaifu wako.
Let Holy Spirit strengthen your weakness.
Roho Mtakatifu akuimarishe mahali ulipo dhaifu.
Let Holy Spirit strengthen your weakness.
Akuimarishe ulipo dhaifu.
Let Holy Spirit strengthen your weakness.
Roho Mtakatifu akuimarishe ulipo dhaifu.
Let Holy Spirit strengthen your weakness. Strengthen your weakness.
Akuimarishe ulipo dhaifu.
Strengthen your weakness. In Jesus' mighty name.
Akuimarishe ulipo dhaifu. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, we pray and we believe.
Ndio tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Yes.
Ndio.
For God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Shalom.
Shalom.
Jina la Yesu Kristo lihimidiwe kwa namna alivyohudumia watoto wake Jumapili ya leo. Amemtembelea kila mmoja kadiri ilivyompendeza Mungu kwa utukufu wa jina lake takatifu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.